Na wanaitwa fundisha silaha, sababu ni kwamba adui kabla ya kushambulia, anashambulia cha kwanza, anashambulia silaha zake. Yaani ulimwengu ulivyo, kabla hajashambuliwa mtu, kinachoshambuliwa cha kwanza ni silaha. Kwa adui akishaharibu silaha, ndipo anaharibu na yule beba silaha au mtu. Kwa kabla adui hajakutesa, kisha kwanza anaanza na silaha uliyokuwa unaitegemea. Kama ilikuwa ni silaha ya maombi, kwanza adui kitu anafanya, anakunyang'anya maisha ya maombi. Baada ya hapo anakupiga vizuri. Kama ilikuwa ni silaha ya neno, anakunyang'anya neno, baada ya hapo anakupiga vizuri. Kama ilikuwa ni silaha ya imani, anahakikisha anakuteza mashaka na hofu, anakuondolea imani, anakupiga vizuri. Kama ilikuwa ni silaha ya wokovu, anahakikisha anakutoa ndani ya safina ya wokovu, unakuwa na maisha ya dunia, ndipo anakuvamia na kupiga. Kwa adui anashambulia silaha kwanza kabla ya kushambulia mbeba silaha. Sema amina. Tunaenda sawa sawa. Adui anashambulia silaha kwanza kabla ya kushambulia mbeba silaha. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 47. Labda nielekee pia hapo tuone. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 47. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 47. Second Samuel 1:47. 1:27. Sorry. Samueli wa pili 1:27. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 27.
Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 27, neno la Bwana linasema jinsi mashujaa walivyoanguka
Anasema jinsi mashujaa walivyoanguka
na silaha za vita zilivyoangamia.
na silaha za vita zilivyoangamia. Maandiko anasema jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoangamia. Kwa adui kwanza anaharibu au anaangamiza silaha za vita. Baada ya kuangamiza silaha za vita, mashujaa, maandiko anasema wameanguka. Kwa adui akisha kamata silaha, ujue shujaa huwezi akaendelea kusimama. As long as adui amekamata silaha zako, ujue hata kama ni shujaa utakaa chini. Anasema jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoangamia. Kwa adui anaharibu silaha za vita, baada ya kuharibu silaha za vita ndivyo mashujaa wanaanguka. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzio, vaa silaha za Bwana. Vaa silaha za Bwana. Anasema jinsi mashujaa walivyoanguka na silaha za vita zilivyoteketea. Kwa adui ataangalia silaha unayoitegemea ni ipi. Akishajua silaha unayoitegemea, anadili na hiyo. Na ndiyo maana watu wengi hawajajua ni kwa nini walikuwa ni waombaji, lakini unashangaa maisha yao ya maombi yanatakiwa. Akijiingiza kwenye maombi tu, kuingiza mguu, anashangaa maisha yake ni kama anakorogeka, anashangaa mambo hayaendi tena. Kwa nini? Hajui adui hampingi yeye, adui anapinga silaha hii ambayo unaitengeneza. Kwa sababu ukiingia kwenye maombi ukawa na maombi, unatengeneza silaha ya kumshambulia. Kwa kitu atafanya, atahakikisha anakubana, hauingii kwenye maombi. Ile silaha ya maombi anaiharibu. Ukija kuomba utashangaa mambo yanaingiliana. Ukisema nitafunga, unashangaa safari inaingia. Ukisema nitafunga na kuomba, shangaa wageni wanaingia. Kitu adui anatafuta silaha, maana akisha haribu silaha, maandiko yanasema mashujaa wameanguka na silaha zimeangamia. Kwa adui akishaangamiza silaha, ndipo mashujaa wanalala chini. Sema amina kama unanielewa. Know your weapon, jua silaha. Adui kabla ya kumshambulia mtu anashambulia silaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Silaha yako ni ipi unayotegemea? What is your weapon? Leo nafundisha silaha kama 11. Some baadhi ambazo kwenye kitabu cha Mungu. Haleluya. Nikuonyesha andiko hili moja kwa kitabu cha Luka. Kwa kitabu cha Luka, I don't know Luka ngapi? Kwa kitabu cha Luka.
Na hapo ndipo nataka nikuoneshe juu ya uhusiano wa silaha na adui anavyoleta vita. Kitabu cha Luka sura ya 10, kuna mstari na utafuta. Luka sura ya 10. Luka sura ya 10. Na ule mstari wa ngapi? Luka sura ya 11 mstari wa 21 na 22. Luka sura ya 11 mstari wa 21 na 22.
Luka 11
21 na 22.
Mstari wa 21 na 22.
Ndio.
Mtu mwenye nguvu,
maandiko yanasema mtu mwenye nguvu
aliyejifunga silaha zake,
kwanza na nguvu, cha pili amejifunga silaha zake,
alindapo nyumba yake,
huyu akienda akaingia kwenye lindo akalinda nyumba yake, Maandiko yanasema vitu vyake kwenye nyumba vinakuwa viko salama.
vitu vyake visalama. Lakini mtu mwenye nguvu
Angalia sasa, akija mtu mwenye nguvu kuliko yeye,
atakapomwendea na kumshinda,
akimwendea akamshinda,
amnyang'anya silaha zake zote.
Jambo la kwanza analofanya, anamnyang'anya silaha zake zote
zote alizokuwa nazo
alizokuwa nazo anazitegemea,
na kugawanya mateka yake.
Baada ya kumnyang'anya silaha, ndipo anagawanya mateka. Mtu mwenye nguvu akiwa amejifunga silaha zake zote, maandiko yanasema akilinda nyumba, nyumba yake inakuwa iko salama. Lakini angalia, akija mtu mwenye nguvu zaidi yake, kitu cha kwanza anasema atamnyang'anya silaha zake zote. Baada ya kumnyang'anya silaha, ndipo anateka na kugawanya mateka. Kwa kabla adui hajagawanya mateka, kabla adui hajachukua vitu vyako, kabla adui hajaharibu ndoa yako, kabla adui hajaharibu uchumi wako, kitu cha kwanza anafanya, anakunyang'anya silaha zako. Kama ni maombi, full stop. Kama ni kushuhudia, full stop. Kama ni kuimba, full stop. Kama ni kukesha, full stop. Kama ni maisha yake, full stop. Kama ni imani, full stop. Ananyang'anya silaha zake zote. Baada ya kumnyang'anya silaha, ndipo anamfanya mateka na kugawanya vitu vyake. Bwana asifiwe. Amen.
Jibu maombi, amejibu kwa wakati. Amejibu maombi. Hey. Ah. Jamani Yesu wangu, oh, amejibu maombi, amejibu kwa